Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Uzuri wa mitandao ya kijamii ni kwamba inatuconnect even if uko far away kiasi gani, inatufanya tuonekane tuko karibu na tufahamu vitu vingi sana ambavyo vinaendelea pia duniani. Hii inawezekana pia tukaitumia kwa mwanadada Zari the Boss Lady, mzazi mwenzie na Diamond Platnumz, mjasiriamali pia na mrembo ambaye anafanya makazi yake kule South Africa. Ni katika ile picha ambayo ameiposti kupitia kurasa yake ya Instagram ambayo ameisindikiza na caption ambayo caption wataalamu wa mambo wanasema inawezekana ni maneno ambayo anayapeleka kama ushauri kwa mmoja wa kina dada ambaye alikuwa kwenye mahusiano, alafu mahusiano kama yanamzingua hivi, so anamshauri kwamba ni time ya kuweza kumove na kuendelea na maisha yake, na ni mwanadada ambaye anaonekana anapatikana Tanzania. Sasa wataalamu wa mambo wakachekecha akili haraka haraka na kuhisi kwamba huyu atakuwa ni nani, au Hamisa Mobetto ambaye sasa hivi anapitia kwenye wakati mgumu sana. So wataalamu wa mambo wanasema kwamba inawezekana ujumbe huu ambao ameandika Zari the Boss Lady akawa anamlenga moja kwa moja Hamisa Mobetto, sema ameshindwa kumtaja na ameuandika kwa ajili ya kushauri ili aweze kumove pia na kuendelea na maisha kutokana na yale magumu ambayo amekuwa akiyapitia hapa katikati. Ambacho ameandika Zari amesema, never give anyone the power to choose between you and someone else, akimaanisha usimpe mtu nguvu ya kuchagua kati ya wewe na mtu mwingine yeyote. If they can't decide, decide for them. Kama hawawezi kuchagua, chagua kwa niaba yao. Walk it away and never look back, akimaanisha kwamba nenda na usiangalie nyuma kabisa. Go where you celebrate, don't even explain to anyone, your journey is yours. Akiwaambia kwamba nenda sehemu ambayo utafurahia na usimweleze mtu yoyote yule, na safari yako inatakiwa iongozwe na wewe na si mtu mwingine yoyote. Akasema tena, nobody has to understand but you, sending nothing but love to you sis in Tanzania. Akisema kwamba hataki mtu yoyote kuelewa safari yako, na akamalizia kusema kwamba siwezi kutuma chochote zaidi ya upendo kwako dada yangu wa Tanzania. Akamalizia na kiua fulani hivi chekundu, na ni ujumbe ambao unaonekana moja kwa moja unaenda kwa mwanadada ambaye anapatikana Tanzania. Sasa swali ni kwamba huyu mwanadada ambaye analengwa kutoka Tanzania ambaye anapitia magumu ni dada gani huyo? Kwa sababu mwisho amesema now wipe those tears and fix that. Akamalizia kwamba sasa hivi futa machozi na imarika na endelea mbele. Hicho ndo ambacho ameandika Zari, na inaonekana moja kwa moja kuna mtu ambaye analengwa ambaye yuko Tanzania na ni mwanamke. Sasa kwenye comments nyingi ambazo zimecomment chini ni kwamba anasema hii ni message ambayo imepelekwa kwa mwanadada Hamisa Mobetto kwa sababu anapitia wakati mgumu kwa sasa. So inawezekana moja kwa moja ni kwamba ameamua kumpa kama ushauri ili aweze kufanya kitu cha msingi zaidi na kuachana na kuconcentrate na masuala ya mapenzi, labda yanamfelisha au yanamrudisha nyuma, kwa sababu inawezekana anajaribu kumsaidia kisaikolojia. Na kama utakumbuka vizuri, watu wawili wamekuwa na mgogoro kwa muda mrefu sana, kama watu ambao hawapatani kutokana na mmoja kumuingilia mwenzie katika mahusiano. Nazungumzia Hamisa Mobetto ambaye alicheat na Diamond ili hali Diamond alikuwa kwenye mahusiano na Zari the Boss Lady. So kwa upande wako tupe comment zako, tuambie unahisi huu ujumbe Zari alikuwa anaulenga kwa nani hasa?
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.